Waislamu, leo tunaendelea vile vile na shughuli yetu. Tunamuomba Allah ajalie mkutano huu uwe wa amani na salama, tuseme amin. Aya, inshallah, bila kupoteza muda, hatutatoa somo wala hatutakuwa na mada aina yoyote, isipokuwa tutaenda kwenye meza tu inshallah, tupate maswali mawili matatu, alafu tufikishe ujumbe inshallah. Mohamed, nani yupo hapo?
Nipo Eugene Kafatai
Eugene. Leo Eugene umepiga tai, suti nyeusi, yaani leo umependeza. Alafu yani ungekuwa unapendeza akili yako kama nguo zako ungekuwa safi kabisa. Haki ya Mungu, leo umependeza. Leo unajua mtu akipendeza hata kama vile ni kafiri unamsifia tu. Chukua maiki rafiki yangu. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Mzima? Hujambo?
Sina neno.
Una neno eh?
Ndio.
Unasemaje? Una swali?
Swali ninalo.
Sasa nisikilize, leo hatutaki maiki, wewe unasema na sisi tunasema. Ukiambiwa mpe maiki huyo unatoa Eugene. Tuko pamoja?
Ndio. Na swali la 1 plus 1 hiyo weka kando.
Unasemaje?
Maswali ya moja ukiongeza moja weka kando hiyo.
Ah, mimi sikuulizi hayo maswali.
Haya.
Haya.
Sawa.
Inshallah tunaanza bismillah. Sema bismillah.
Hiyo ni maoni yako.
Hayo sio maoni. Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu, sio maoni. We
Suratul Fatiha
aya ngapi?
ya kwanza
Inasemaje?
inasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
Inna lillahi. Wallahi hiyo aya mimi sijaiona kwenye kitabu chochote. Hiyo aya uliyoisoma wallahi kwenye Qur'ani hamna. Hakuna aya hiyo. Yaani Jibrili angemteremshia mtume Qur'ani ya namna hiyo? Sidhani. Hiyo sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Mungu Mathayo ndio Mungu wenu. Haya soma.
28
18.
inasema
Yesu akaja kwao. Akawaambia, wewe hata usisome. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Endeni katika mataifa yote mkawabatize watu. Sawa? Wawe wanafunzi. Haya nimeshamaliza. Mpe kwanza.
Andiko linasema Yesu akaja kwao akasema nao, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Enendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo haya subiri sasa.
Hili ndio andiko litoka kwa Mungu. Yesu anasema hivi
Subiri sasa. Yesu anasema amepewa mamlaka yote wapi?
mbinguni, mbinguni mamlaka kapewa na Mungu.
Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kwa hiyo Yesu kapewa na nani?
Andiko
4:2 Yohana, 4:2 Yohana, 4:2.
nasema hivi, lakini
Nini? Rudia tena.
Yesu mwenyewe hakubatiza bila kutotoa tafsiri yake,
Hakufanyeje? Mpe.
Kumbe la kwanza Mungu anatuambia waliposoma ile Taurati, waliposoma ile Zaburi na waliposoma ile Injili, kwanza walipotosha tafsiri, wakatoa tafsiri nyingine, wakaiacha ile tafsiri sahihi ya Injili, ya Taurati na ya Zaburi. Endelea.
wala kutoa hili na kutia lile.
Aha, Mungu hapa akatuambia kumbe ile Taurati, ile Zaburi, ile Injili hawakuiacha hivi hivi. Mungu anasema walitoa hili na kuweka hili. Maana yake walitia maneno yao ndani ya hiyo Taurati, ndani ya hiyo Injili, ndani ya hiyo Zaburi. Swali likaulizwa, hiyo Taurati ambayo Mungu anaieleza hapa aliiteremsha na wakatia maneno yao, imo ndani ya Qur'ani ama imo ndani ya Biblia? Hiyo Taurati iliyoharibiwa na hiyo Injili iliyoharibiwa na hiyo Zaburi iliyoharibiwa imo ndani ya Biblia. Mpe maiki,
Nangoja uzungumza, hujazungumza chochote.
mpe maiki. Sasa mimi nizungumze nini?
Nangoja uzungumze.
Hebu mpe maiki huyo, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Huyu yuko sawa sawa Waislamu.